Angazia habari kutoka mkoani Kilimanjaro. Askofu wa KKKT Diocese ya Kaskazini Kati, Askofu Dr. Solomon Masangwa amekabidhi gari jipya aina ya Land Cruiser kwa viongozi wa shule ya Viziwi Mwanga inayomilikiwa na kanisa hilo. Akimwakilisha mkuu wa kanisa la KKKT katika ibada maalum ya kuweka wakfu na kumshukuru Mungu kwa kufanikisha upatikanaji wa gari hilo, Askofu Dr. Masangwa ametoa wito kwa mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo kuhakikisha kuwa gari hilo linatunzwa vizuri ili liweze kudumu kwa muda mrefu.
Tumepewa pia gari takalo kwenda kuhudumia viziwi katika kituo chetu cha Mwanga. Dereva nimeambiwa yupo, na yeye ndugu yetu dereva anapaswa kutumia gari vizuri, kutumia kwa uangalifu ili huduma hiyo iweze kutolewa kwa urahisi, kwa uzuri, bila maumivu makubwa.
Aidha, Askofu Dr. Masangwa amelishukuru shirika la Mission One World kwa jinsi Mungu alivyowatumia katika kuhakikisha kuwa gari hilo linapatikana.
Ili kipekee nimshukuru Mungu aliyetumia Mission One World, kimtumia Diakonia Klaus Heim, akasikia akatii sauti ya Mungu kupitia watoto wake Mungu na watumishi wake, wakatupatia gari hili. Nawashukuru sana, na niseme tena, watakaotumia gari hili walitumie kwa umakini mkubwa, walitunze kama la kwao, watunze wakijua kwamba Mungu ameweka mikononi mwao kwa ajili ya utumishi huu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya shule ya Viziwi Mwanga, Askofu Chedel Sendoro, ameushukuru uongozi wa kanisa la KKKT kwa kuwapatia gari hilo na kuwaomba wadau wengine kuendelea kujitokeza ili kuisaidia shule hiyo kutokana na changamoto mbalimbali zinazokabili kituo hicho, huku katibu mkuu wa KKKT Mhandisi Robert Kitundu akisema mbali na kanisa hilo kutoa huduma za kiroho, pia linatoa huduma za kijamii.
Kwa watoto hawa kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuwafundishia, lakini pia kuendelea kupima. Kila wakati wanatakiwa kupimwa hali ya usikivu wao, na vifaa vyote hivi ni vya gharama sana. Lakini pia hata katika ufundishwaji wao wanatazamiwa kwamba katika darasa mwalimu mmoja asifundishe zaidi ya watoto 10 ili kuwafanya waweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine pia shule inalazimika hata kupata walimu wa kujitolea ambao wanapewa posho kidogo ili waweze kusaidia katika kuwafundisha watoto hawa. Kwa hiyo kwa kweli gharama za kuwawezesha watoto hawa kupata elimu vizuri na kutunzwa vizuri kiafya sio gharama ndogo.
Tumetoa gari hili kwenye kituo chetu cha viziwi pale Mwanga kwa ajili ya kuwarahisishia usafiri wa kwenda sehemu zingine wanapokuwa na matukio tofauti tofauti kulingana na elimu yao. Lakini vile vile ni sehemu ya kuonyesha kwamba kanisa halijikiti tu katika kuhubiri Injili ya neno la Mungu, lakini tunahubiri pia kwa matendo.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Viziwi Mwanga, Mwalimu Navota Malaki, ameahidi kulitunza gari hilo na kwamba litatumika katika matumizi yaliyoainishwa, huku mchungaji wa kituo hicho Enoch Measi na baadhi ya wanafunzi wakiushukuru uongozi wa kanisa kwa kuwapatia gari hilo jipya.
Napenda kutoa shukrani sana kwa kanisa kwa mchakato mzima uliofanyika katika kutupatia gari jipya. Tumekuwa na changamoto mbalimbali kutokana na gari la zamani, lakini sasa hivi Mungu ametusaidia, tumeweza kupata gari jipya. Nawaambia LCT kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, kwani katika msaada huo watapata baraka na Mungu atasaidia ili hao watoto na wenyewe waweze kujisikia kwamba ni sehemu ya jamii. Tumepata changamoto ya gari ambalo limezeeka sana tangu mchungaji akiwa mwanafunzi mpaka sasa hivi amekuwa mchungaji, gari bado lipo, limetengenezwa sana, gharama kubwa sana ya uendeshaji wa gari hilo. Shule ya Viziwi Mwanga wamefurahi sana kwa gari jipya, ni lizuri sana. Mungu abariki sana. Anashukuru sana kanisa kwa msaada wa zawadi ya gari kwa shule.
Ya Viziwi Mwanga.
Gari hilo limepatikana kutokana na juhudi zilizofanywa na KKKT na wafadhili kutoka shirika la Tuangazia habari kutoka jijini Dodoma. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na